Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ni kiongozi wetu mwenye maono, mwenye falsafa na fikra za ukombozi dhidi ya ujinga, umaskini na maradhi, katika maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza fedha zilizotengwa kwa ajili ya sherehe za uhuru kwa mwaka 2022 zipelekwe Ofisi ya Rais TAMISEMI, yaani tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa ajili ya kujenga mabweni kwa shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Fedha hizo zilikuwa takriban shilingi milioni 960. Hakika Mheshimiwa Rais aliona hitaji la taifa letu. Wanafunzi hawa walikuwa wanaishi kwenye miundombinu chakavu na wengine kusongamana kwa kukosa mabweni ya kutosha. Fedha hizo tulizipeleka kwenye shule 9 zenye uhitaji mkubwa wa mabweni ambazo ni Buhangija iliyoko kule Shinyanga Manispaa, Idofi iliyopo kule Makambako, Longido iliyoko halmashauri ya Longido, Mtanga iliyoko kule Kilwa, Goweko iliyopo Uyui, Darajani iliyopo Mkalama, Songambele iliyoko Simanjiro pamoja na Msanzi iliyopo Kalambo mkoani Rukwa. Napenda kuchukua fursa hii kwa heshima kubwa kumjulisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na umma wa Tanzania kuwa ujenzi wa mabweni katika shule tajwa umekamilika na baadhi unaendelea na uko katika hatua za ukamilishwaji. Na nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, fikra zake na kipaumbele chake cha kuwafikiria Watanzania wote, hususan watoto wenye uhitaji maalum. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tunaendelea kusimamia elimu maalum na kuhakikisha kuwa hakuna mtoto yeyote anayekosa elimu kwa sababu ya changamoto za ada au za kifedha au kimaumbile. Watoto wote wanaendelea kunufaika na mpango wa elimu bure, elimu bila ada, elimu bila malipo, ikiwa ni maono yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupambana na vita dhidi ya ujinga, vita dhidi ya maradhi na vita dhidi ya umaskini. Nichukue fursa hii kuwatakia Watanzania wote maadhimisho mema ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.